Unapolia ishara ya kuanza.
Wakati mwingine ishara ya kumaliza. Kama nikiamua ndoto zangu kuzifikia, nitaishi kwa furaha, amani na uhakika. Naishi najitambua, jitambue sasa. Furaha yangu kuona jamii yangu inafurahika.
Uwazi, uaminifu ndio ustawi wa jamii yetu.
Kujali kwetu ndio furaha ya maisha yetu.
Ewe baba,
Ewe mama,
ewe kaka, dada,
chukua hatua sasa, chukua hatua sasa.
Filimbi.
Hodi.
Karibu. Oh. Shemeji. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Panatosha hapa nje. Nikikaa hapa nakuja kupunga upepo.
Karibu sana.
Asante. Za hapa shemeji yangu.
Za hapa kuna kucha kuchi shemeji yangu.
Pole kwa yote yalitokea.
Mimi nimeshapoa. Kwa sasa tunaangalia maisha yangu yajayo.
Na vipi, mbona kama pako kimya sana, upo na nani?
Niko mwenyewe tu. Mama ametoka mara moja.
Na wewe vipi afya yako mwenyewe, unaendeleaje?
Hivyo hivyo tu.
Shemeji, hautakiwi ujikatie tamaa. Kama unaona bazi mmoja unaharibika, si mbaya ukatengeneza na upande wa pili.
Ni kweli shemeji, lakini
Lakini nini sasa? Na vipi kule hospitali siku hizi uendi? Na vipi dawa unazo kweli?
zimeisha shemeji yangu. Na siwezi kwenda tena.
Kwa nini?
Kila nikipita nanyoshewa vidole. Nashindwa kuvumilia. Mimi naona bora nijifungie tu ndani.
Shemeji, hilo sio suluhisho. Hata mimi naweza pia kwenda kukufuatia hizo dawa.
Kweli?
Kweli.
Lakini nini sasa?
Ingependeza wewe mwenyewe kwanza uende hospitali ili ukacheki wingi wa virusi mwilini mwako.
Kwa hiyo lazima niende hospitali.
Ni lazima uende hospitali. Alafu isitoshe, kwanza wewe hapo ulipo una furaha. Kwanza umepima na afya yako unaijua ilivyo. Kuliko hata hao wanakunyoshea vidole. Yawezekana hawajapima na hata afya zao hawazijui. Umenielewa shemeji yangu eh? Huu ni wakati wako sasa wewe kujali afya yako kuliko kusikiliza maneno maneno ya watu. Umenielewa eh?
Kuelewa.
Naomba nikupe ushauri mzuri sana. Rudi kwenye biashara zako. Acha kujifungia ndani. Sawa? Zingatia kula vizuri. Lala kwa wakati na hata mazoezi. Itakuwa ni kitu bora sana kwenye afya yako. Sawa, lakini mimi nimepita tu kukusalimia.
Aya, sawa shemeji, asante sana.
Basi bwana Milo, naona akija utanitolea salamu mama na baba.
Aya shemeji, asante sana.
Haya, mwambie alikuja mko wenu hapa, alitakaje, kuna vitu mbalimbali.
Asante.
Haya basi, uwe na siku njema.
Aya shemeji, karibu tena.
Haya, asante.
Karibu tena bwana Neo.
Asante.
Kwanza tulikubaliana tuna majibu ya aina mbili, si ndio? Lakini vipimo vyako hapa nimeletewa kutoka maabara vinaonyesha kwamba damu yako ina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Neo.
Eh? Dokta, kwa hiyo itakuwaje sasa?
La kwanza, unanisikiliza? Ondoa hofu ulionayo ili tuendelee. Hakuna tatizo lolote. Nisikilize. Unanisikia neno? Kuwa na virusi vya ukimwi haimaanishi kwamba tayari una ukimwi. Unanielewa? Una uwezo wa kuendelea na shughuli zako kama kawaida. Nisikize basi. Eh? Unanisikiliza?
Kusikiliza.
Mbona hali tufikirie kwamba kila kitu kimeisha?
Bado una safari ndefu, unanielewa? Yaani una safari kama mtu yoyote yule wa kawaida. Una safari kama bado nilionayo mimi. Wewe nisikilize ambacho nakuelekeza. Unanielewa? Kuwa na virusi vya ukimwi haimaanishi kwamba tayari una ukimwi. Nisikilize hapo kwa makini. Kuwa na virusi vya ukimwi haimaanishi kwamba tayari una ukimwi. Una uwezo kuwa na virusi vya ukimwi na ukaendelea na maisha yako bila kuwa na tatizo lolote. Lakini endapo tu ukisikiliza na kufuata maelekezo ya wataalamu. Unaelewa leo? Alafu siku hizi, uzuri wa siku hizi, kuna dawa ambazo zinasaidia kupunguza makali ya VVU ambazo zinaitwa ARV.
Ah, kivipi?
ARV kazi yake ni kuimarisha kinga ya mwili. Na kinga ya mwili inapokuwa imeimarika, manake huwezi kupata magonjwa nyemelezi. Unanielewa? Nisikilize. ARV inaimarisha kinga ya mwili. Endapo kinga ya mwili ikaimarika, manake huwezi kupata magonjwa nyemelezi. Mfano, watu wengi huwa wanaferi wapi? Ni pale ambapo hawafuati maelekezo ya wataalamu. Mimi naumwa malaria. Daktari ameniambia ninywe vidonge viwili kwa asubuhi na vidonge viwili jioni ndani ya siku 3. Manake nikifuata haya maelekezo kwamba asubuhi na jioni nimekunywa ndani ya siku 3, manake sitakuwa na malaria, si ndio? Unanielewa? Na virusi vya ukimwi tumesema vinashambulia kinga ya mwili. Na kinga ya mwili ikishambulika, maana yake unapata magonjwa nyemelezi. Mojawapo ndio hivyo malaria na vitu vingine vingine kama typhoid, yani vinakuwa rahisi wewe kupata. Lakini endapo sasa ukatumia ARV kwa usahihi na kwa wakati, maana kinga ya mwili inakuwa imeimarika, na ikiimarika hayo magonjwa huwezi kuyapata, na kama huwezi kuyapata maana afya yako inakuwa imeimarika na una uwezo wa kuendelea na shughuli zako kama mtu yoyote, kama ambavyo mimi kila siku nakuja hapa kazini. Si ndio bwana?
Kweli kabisa.
Sasa hapo wasiwasi wako ni wewe kutumia ARV kwa usahihi na kwa wakati, manake ARV inasaidia kupunguza makali ya VVU. Kwa hiyo ondoe hofu ulionayo na unisikize kwa makini ili uweze kubaki salama.
Ndio maana kuna watu wenye ukimwi wanaishi muda mrefu. Sasa hizi dawa nitazipata wapi?
Dawa hapo kwenye kituo chetu zipo, zinapatikana, ni bure kabisa. Lakini unatakiwa uanze kutumia walau ndani ya siku 7, hata leo kama upo tayari. Maana kama upo tayari na kupeleka kwenye kliniki ya tiba na mafunzo kwa ajili ya kupata ushauri zaidi.
Dokta, mimi niko tayari kuanza kutumia hata sasa ili kuweza kuilinda afya yangu.
Hongera, nikupongeze kwa hiyo. Niseme ni uamuzi mzuri na wa kijana ambaye anajitambua. Hongera sana.
Asante.
Okay. Sasa nadhani kwa sababu upo tayari, basi twende kliniki nikupeleke.
Ah, mshikaji ananizingua na huyu naye sijui kuikoje.
Washika maji yako.
Ah.
Wasema nini wanangu? Mimi nawachana wanangu. Kwa mchizi sasa hivi, yani sasa hivi amekuwa shavu dodo, yani mzee shavu linang'aa kinoma yani.
Acha hizo basi.
Amini kwamba anavyokuambia mwanangu, mimi sio mnafiki, wacha nikusifie kabla hujafa. Sasa hivi mambo safi.
Mshikaji ukuta na pisi kali ghetto huyu.
Afu kweli ujue mwanangu.
Mmeanza fitina zenu.
Fitina wapi babu? Mtoto shavu dodo sasa hivi wewe.
Sema ujue nini? Inawezekana sio piskali. Pengine ni jimama tu ndani linamlea basi mambo sasa hivi yamekuwa mazuri nini yanang'aa.
Acheni kukalili, acheni kukalili.
Sasa tunashika hili kipi hapo sendi?
Kwamba kila anayependeza kidogo tu kama mimi analelewa.
Basi wewe ulelewi mwanangu. Wewe utakuwa unalia wewe sasa.
Wati, ondoke.
Mbona jamaa anazingua sasa hivi? Mimi nimekuja nimekaa kwenye foleni hapa na sasa hivi anachukua abiria anakuja anaondoka naye. Ah. Bora kwa kuna masuala ya foleni hapa, unaenda kwa zamzam tu pikipiki hapa mtu anakuja kichwa kimoja anakimbiza, ukirudi unasikilizia. Sasa masuala ya kijinga bwana.
Wewe umekuja sasa hivi, acha kuziba riziki za watu.
Mimi nimekuja sasa hivi hapa sendi.
Ndio wale wale tu hawa.
Huyu naye kijiweni si akai sasa hivi, ndio maana hata mambo yanayoendelea hapa hayafahamu. Wewe kwa sababu sasa hivi shavu ndio maana unaletea habari za kijinga.
Nafurahi kukuona tena Kani.
Asante Lesmasha.
Majibu yako ya wingi wa VVU mwilini vinaonekana vimekuwa vingi sana. Na hii hutokea mara tu mgonjwa anapoacha kutumia ARV kwa muda mrefu. Hivi unajua Kani, mwanzo ulikuwa unaendelea vizuri sana.
Kweli kabisa Nesi Masha.
Lakini usijali, utapewa dawa ambazo unatakiwa uzingatie sana maelekezo tutakayokupa. Na baada ya mwezi mmoja itabidi urudi tena ili upatiwe sasa dawa za mwendelezo.
Sawa.
Vipi? Tayari usharudi kwa mumeo?
Hapana, bado nipo nyumbani.
Na vipi nyumbani wanajua kuhusu tatizo lako?
Lipi? Kuhusu afya ama kuhusu kutoka kwa mume wangu?
Vyote kwa pamoja.
Kuhusu kutoka kwa mume wangu hilo lipo wazi, ingawa hajajua nini sababu.
Na hili jingine?
Hilo jingine inahitaji muda kwa kweli ili niweze kuambia.
Sawa, haina shida. Leo nitakupatia dawa, lakini unatakiwa uzingatie sana utunzaji wa dawa zako. Usifanye kama mwanzo ulivyokuwa ukitunza chini ya godoro. Ni hatari. Sawa?
Sawa, hakuna shida.
Naamini utazitunza vizuri.
Sasa hivi hakuna shida nesi. Niko huru, alafu niko peke yangu chumbani. Hamna shida.
Sawa, vizuri. Haya Kani, karibu tena na imani nitakuona tena.
Binamu, vipi hivi vyombo?
Achana navyo. Wewe sogeza sogeza, kaa tu hapo.
Mdogo wangu, unatakiwa umrudie mkeo. Utaishi hivi mpaka lini? Cheki jumba lilivyo, liko kama sokoni. Na pia unataka ushirikiane na mkeo ili mjenge maisha. Na pia unatakiwa usiwe na stress kabisa wala mawazo. Inaweza kusababisha hata kinga mwili wako kushuka. Na pia unataka ushirikiane tendo na mkeo tu. Newa ndugu yangu, mrudie Kani. Anaweza kukumbusha hata jinsi ya kumeza dawa. Sio kwa hali kama hii.
Naomba niache nipumzike.
Nikuache vipi sasa?
Niache nipumzike.
Wewe angalia, hata akitokea mtu si aibu hii. Hivi akitokea mtu hapa si aibu hii? Na ndugu yangu, ni vitu vya kutiana aibu kabisa hivi. Angalia makorokoro, mavyakula tangu juzi.
Bwana Mbuga, nimekuita hapa mapema ili tuzungumze mambo ya msingi ambayo nataka tuyazungumze kabla Habiba hajafika hapa.
Ndio mwenyekiti. Sawa mwenyekiti, nakusikiliza.
Kuna mtu anaitwa Zungu amefika hapa ofisini kwangu jana na anadai anamdai mdogo wako Newa,
Mwenyekiti, kudaiwa kwa mdogo wangu Newa hilo mimi nalijua. Nalijua kabisa wala hakuna tatizo.
na Newa nilimuita hapa, amekubali kwamba anadaiwa. So kimsingi mimi nimekuita hapa ili niongee na wewe ili umsisitize ndugu yako aweze kulipa deni hili kwa haraka, asije akaingia matatizoni bure.
Sawa mwenyekiti, mimi hilo nitalifanyia kazi. Nitazungumza na mdogo wangu na usijali, na nitakufuatia jibu zuri tu bila matatizo yoyote.
Msisitize sana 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 alipe deni la watu.
Sawa mwenyekiti.
Samanini, nimewachelewesha.
Haujachelewa, tulikuwa tuko hapa tunaongea tu mambo mengine mengine.
Nadhani itakuwa ya kiume zaidi.
Hii zama bwana, hakuna mambo ya kiume au ya kike bwana. Hii ni haki sawa kwa wote.
Haya basi yaishe, maana ushikawi kuanzisha story ambayo isio na mwisho.
Sasa kwa sababu tumefika wote na tuzungumze lile swala la msingi lililotuleta hapa. Ehe.
Mmefikia wapi?
Sisi kwa upande wetu maandalizi yote naona yapo sawa. Yako vizuri kabisa. Wala hakuna shida yoyote.
Wazungumzaji?
Na hata pia wazungumzaji kwani wako tayari kuzungumzia hali zao. Wala hakuna shida. Yaani mambo yote yameenda vizuri mwenyekiti.
Good. Tuko vizuri.
Sawa.
Tuko vizuri. Sasa kwa upande wangu mimi natakiwa nifanye nini sasa?
Mwenyekiti, kwa upande wako ilikuwa tunakuomba ututolee taarifa kwa wananchi kwa ajili wapate kujitokeza kwa wingi kuja kupima afya zao. Alafu pia cha pili ni kupata kibali cha eneo la wazi ambapo tutakapofanyia.
Nadhani hilo liko ndani ya uwezo wangu. Nitafanya hivyo. Nafikiri mpaka kesho jioni nitatoa jibu nimefikia wapi.
Basi sawa, wacha mimi niwaache maana bado niko na mizunguko yangu kidogo.
Wewe unaweza kwenda tu.
Haya. Haya, kazi njema.
Na mimi bwana hata nikuache manake niingie mtaani, lakini hilo kuhusu la ndugu yangu Newa hilo wewe ondoa shaka. Mimi nitalifanyia kazi na jibu utalipata.
Basi msisitize sana bwana.
Nitamsisitiza. Haya basi. Acha mimi nikuache mwenyekiti.
Haya bwana.
Haya, siku njema.
Haya, karibu sana.
Haya.
Haya haya.
Nani? Habiba? Sorry.
Niambie.
Nilikuwa nakukimbilia nikwambie hivi. Mimi naona wewe bora uanze na Tunda.
Sawa.
Kwa kuwa wewe Tunda ni rafiki yako itakuwa rahisi sana nyie kuelewana.
Sawa.
Okay.
Sawa.
Na mimi nitafuata hao waliobaki.
Basi bila kupoteza muda acha mimi nikimbie maana nina ratiba kubwa sana. Natakiwa nipite kwenye vijiwe vyote vya bodaboda kuhamasisha vijana waje kupima afya zao.
Haina shida.
Sawa.
Kwa kuwa kesho sisi tuna mkusanyo wa hii Ya.
Index texting. Okay, sawa. Basi kesho.
Basi haina shida kesho.
Haya. Okay.
Haya, kesho.
Kani?
Hey!
Umesema umeweka wapi?
Kwenye mfuko wangu kwa chumbani kwangu.
Kani? Ndio huu hapa.
Mama bwana jamani. Nimekwambia kwenye mfuko wangu wa nguo chafu.
Kani? Ina maana mimi ndo sijakuelewa. Umesema kwenye mkoba mwanangu, mkoba si ndio huu?
Nimekwambia kwenye mfuko wangu chafu. Sasa huu mafuta anafuata nini huu?
Na wewe mafuta kwenye nguo chafu yanafuata nini? Umezidi kuficha ficha mno.
Blaza, nashukuru sana kuja kunitembelea mara kwa mara.
Usijali, hilo ni jukumu langu.
Hata kama maana umekuwa mvumilivu sana. Mwanzoni sikuwa nataka kabisa hata kuongea na wewe.
Hapana, wewe ndio shaka yani. Mimi niko fresh.
Nashukuru sana.
Sasa Sendi mdogo wangu, ni leo kubwa zaidi nimekuja tuzungumze jambo letu tulizungumza siku ile.
Lipi hilo blaza? Maana tumeongea mengi sana.
Kweli tumezungumza mengi, ila si lile la mashemeji zangu. Ambao wale wasichana walikuwa na mahusiano nao, ndio hilo ambalo tulikuwa tuzungumze.
Unajua kaka, mimi sitaki nitake matatizo na watu. Wakijua nimekwambia kwangu italeta shida.
Hapana, wala mimi siwezi kumwambia kitu chochote. Sababu jua Sendi hapo ulipo wewe umepima, umejua afya yako na kula dawa uko vizuri, uko safi. Sasa wao kubwa zaidi mimi nataka kama yupo, nataka nende tukamtembelee, na kama hajapima tukamshauri apime. Wala unashaka jambo lolote. Nikutaka tu kuongea nao, kubadilisha nao mawazo.
Huyo mmoja anajijua na anatumia dawa.
Huyo anajitema. Je, huyo mwingine inawezekana sasa hajapima wala hajijui. Kwani ni nani?
Bana kaka. Anaitwa Tunda.
Tunda? Tunda unamjua mimi mamalisho hapa.
Huyo huyo.
Mdogo wangu nao uko moto.
Unaweza ukaingia ukaangalia. Yaani hiyo gari ni ya kuwasha na kuondoka, haina tatizo lolote.
Dakika moja. Ndio. Sawa. Sawa. Ndio nimekuelewa.
Sawa. Ah, sasa Mr. Zungu, nilikuwa naongea na bosi hapa. Amesema anahitaji kalione gari. Anataka approve ni kweli Mr. Newa au vipi? Anaogopa asije kwa mbuzi wenye gunia.
Sasa okay, anayetaka gari ni wewe au ni bosi wako?
Mimi tu nje kukagua gari. Nishakagua kwangu haina shida. Anahitaji akalione vingine mtamalizana.
Basi nendeni mkajipange na wewe bosi wako, mkitayari mrudi.
Sawa, lakini usiogope kuhusu gharama atalipia.
Nenda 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 nenda.
Nilikuwa naongea na danga langu. Si unajua ndo anatuweka mjini tena. Hizo biashara nyingine geresha tu. Tusionekane hatuna kazi mjini.
Vipi Sendi? Mnaendeleaje?
Shoga yangu, huyo Sendi siku hizi kaota mapembe. Anajiona kawa mjini. Mimi yani hao wanaume nina basi zima. Kijifanya wewe unashuka wenzako wanapanda. Yaani wala sina wasiwasi. Shoga yangu, nalibaba hilo linatoa mpunga kama nini. Mama nikikohoa hela, nikicheka hela, nikinuna hela. Yaani kila ninachofanya ni hela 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 shoga yangu. Upo? Hivi na wewe shoga yangu. Nakushangaa sana. Uzuri wote huo. Hujai kupata hata sijaenda kusikia mtaani kesi labda fulani kafumaniwa. Au atakawe sister shoga yangu. Eh?
Tunda rafiki yangu, mimi mchumba ninaye. Na hivi karibuni nategemea kufunga ndoa.
Hey. Kwanza siku hiyo ndo kibao kile pale naangalia kwanza nani kanizidi. Anajua hakuna. Mama ni mwendo wa hivi.
Wewe Tunda una vituko wewe. Una vituko sana.
Shoga yangu.
Hebu nisikize kwanza. Hivi umeshawaza hata siku moja kwenda kupima afya yako?
Umekucha.
Hakuja kucha.
Shoga yangu. Yaani mimi sifikiri kupima afya yangu hata kidogo. Upo kwa sababu siumwi, sikohoi, siumwi popote pale. Yaani ni kujitaja kala moyo saizi. Wazungu wanakuambia mwana kulifind mwana kuligeti. Aka.
Tunda, nenda kapime. Kupima muhimu sana.
Huyu mwenzio kila tukimuuliza tatizo nini hasemi. Sasa tueleze kuna nini?
Mzee, mimi naona hakuna tatizo kubwa. Mazali wao wenyewe wawili wameongea wameamaliza. Si tuache tu na maisha yao yaendelee kama kawaida.
Maisha yao baadaye yapi? Kani yuko kwangu hapa muda mrefu sasa. Alafu wewe
Baba Kani, mume wangu, yaishe. Wao wameshaelewana.
Mimi sio kama nakataa, kama wameelewana, kwa nini huyu anarudi nyumbani kila siku? Na kwa nini huyu ampige mtoto wangu?
Hajampiga mtoto Baba Kani. Yaishe.
Ah, sawa. Yaishe, haina shida. Subiri. Yaani, mkwe. Hebu njoo mara moja tuongee pembeni. Faraka. Mara moja njoo. Anasema yameisha. Haya. Sasa mkwe, unaniachaje sasa? Unajua leo iko kavu kabisa. Kuanzia asubuhi haijapita kitu chochote kile mambo yetu. Kwa utaratibu tujue tunafanyaje. Angalia angalia. Ewa, sasa hii hapa ndio umenipatia dawa ya usingizi mnono. Sasa tuelewe kufanya mambo yangu sasa hivi.
Tunda mtini umeshuka, ardhi na mongonyoka. Hali mbaya ya maisha, ona unalizwa na pesa. Duara umeliweka, kila mtu alishika. Mwiba naye anachoma kila anayepita. Stara hana kabisa, atakaye humgusa. Sumu yake kwa ncha rangi huwavuta. Mwana kulitafuta ndiye mwana kulipata. Chukua hatua, filimbi nalia. Chukua hatua, filimbi nalia.
Filimbi.